Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa Mkuu wa Rije Sister Lucina Johannes, Mheshimiwa Katibu wa Provinsi ya Tanzania wa Shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu Padre Felix Mshogos, Mheshimiwa Vika wa Watawa Padre John Grayson, waheshimiwa wakuu wa mashirika, wawakilishi wao, waheshimiwa mapadre wote mlioko hapa, Mheshimiwa shemasi wetu, watawa wote na taifa lote la Mungu. Jubilei 2025. Mahujaji katika matumaini. Kwa niaba ya masista waabuduo damu ya Kristo, ninatoa shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa upendo na ukarimu wake kwetu. Tunamshukuru kwa zawadi ya masista wetu wanne waliofunga nadhiri za daima leo katika shirika letu na katika kanisa, na kwa kutuwezesha tukio zima kwenda vizuri. Tunamshukuru kwa zawadi ya mwaka huu wa Jubilei kuu yenye kauli mbiu mahujaji wa matumaini. Sisi familia ya Damu Takatifu duniani kote, ni mwaka wa Jubilei ya Damu Takatifu. Pia ndani ya mwaka huu wa Jubilei tumepokea baraka nyingi kutoka kwa Mungu. Kwa namna ya pekee kwetu sisi familia hii kukutanika pamoja huko Roma kwa ajili ya hija ambaye kilele chake kilikuwa tarehe 1 mwezi wa 7 2025 katika mwezi huu maalum wa Damu Takatifu. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo na hata kwa yale ambayo wakati mwingine tulionja maumivu, ambapo Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 7 2025 tulimpumzisha sista wetu mpendwa Maria Magdalena ambaye alirudi nyumbani kwa Baba tarehe 8 mwezi wa 7 2025. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake, wito na utume wake katika shirika letu, katika kanisa, katika jamii. Tunajifunza kutoka kwa mwanzilishi wa shirika letu Mtakatifu Maria De Mattias aliyeupenda sana msalaba. Katika barua yake ya 1043 anatuambia, ninanukuu, "Kumbuka kuwa unapaswa kuwa mtakatifu, ndiyo sababu una wajibu wa kuteseka kwa furaha pamoja na Yesu na kufa pamoja naye." Kwa ajili ya roho ya mpendwa wetu Sister Maria Magdalena, raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani. Tunakushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa upendo wako kwa kukubali mwaliko na kuja kuadhimisha sadaka ya misa hii takatifu, tukiwa na lengo la kuombea hawa masista wetu wanne katika kuitikia wito wa Mungu wa kufunga nadhiri za daima. Baba Askofu, asante sana. Tunawashukuru wazazi, walezi na wote walioshiriki katika makuzi ya hawa masista wetu. Asante sana kwa msingi bora wa malezi na sadaka kubwa mlioitoa katika kanisa na kwa namna ya pekee katika shirika letu. Asanteni sana kwa kujumuika nasi siku ya leo. Asanteni masista walezi na wanashirika ambao mmewalea hawa masista wetu. Mungu awabariki. Shukrani kwa kanisa, kaka zetu wa misionari wa Damu Takatifu na mapadre wote kwa malezi bora waliopokea kupitia majiundo mbalimbali ya kiroho. Tunawapongeza na kuwashukuru masista wetu mliofunga nadhiri za daima kwa kukubali mpango wa Mungu juu yenu.
ili kumtumikia yeye na watu wake. Neno la Mungu liwe msingi wa maisha yenu na katiba yetu iwaongoze katika kuishi maisha ya jumuiya na katika kutoa huduma. Karibuni ili kwa pamoja tuweze kuendelea kushirikiana na Kristo katika kazi yake ya ukombozi. Asanteni sana watawa wote, wanachama wa utume wa damu, marafiki wa shirika, wanakwaya, vyombo vya habari mliopo hapa, majirani, wafanyakazi wetu kutoka jumuiya na taasisi zetu zote, wageni na watoto wote kwa ujumla kwa kujumuika nasi. Tunathamini uwepo wenu. Shukrani za dhati kwa kamati zote na maandalizi kwa kuratibu na kufanikisha tukio hili zima. Asanteni sana nyote. Kristo tumaini letu.